Maisha ya mtu yeyote yanahitaji ukombozi. We are born again for our souls to be saved and one day to go in heaven, but we are delivered to live our destiny on this earth. Because destiny is not for heaven, but destiny is for this earth. Tumezaliwa upya ili tuweze siku moja Yesu akija na si tuweze kwenda tunyakuliwe tuweze kuonana naye. Lakini tulipokuja duniani, tulikuja duniani na hatima. Hatima sio ya kuishi tukiwa mbinguni. Hatima ni maisha tuliyopangiwa kuishi tukiwa duniani. Lakini huwezi kuishi hatima yako kama bado hujafunguliwa. Na leo kuna mtu atawekwa huru, na maisha yako yatawekwa huru, na kila kilichofungwa kwako itawekwa huru, na kuna mahali utatoka kwa mamlaka wa jina la Yesu. Anayenielewa piga kelele, sema haleluya. Piga tena kelele, sema haleluya. Sasa mtu yeyote ambaye hajafunguliwa hawezi kuishi hatima yake, kwa sababu hatima sio ya kwenda kuishi tukiwa mbinguni. Hatima tunaanza kuishi hatima yetu tukiwa hapa duniani. Sasa nisikilize kwa makini. Na maisha ya mtu yeyote, namba moja, adui anachopambana maisha yako is to kill your destiny, kuua hatima yako. Let me tell you something. Unaweza kuishi duniani miaka 20, unaweza kuishi duniani miaka 40, but if until today you are not living your destiny, it means you have never start living again. Why? Because siku ambacho utaelewa kuanza kuishi hatima yako, siku ile ndo unaanza kuishi, kwa sababu tumekuja duniani kutimiza kusudi la Bwana kwenye maisha yetu. Na hatima ni nini? Ni hatima ni kusudi ambaye Mungu ametuleta duniani tuweze kuishi. Na leo kuna nguvu ya ufufuo itaachiliwa kwenye maisha yako. Hatima ni kusudi la Mungu ambaye ametuleta duniani tuweze kuishi hapa duniani. Sasa anachofanya adui ni kuhakikisha ametuua sawasawa na hatima yetu. Sasa ninaanzia hapa kabla niende kwenye ufufuo, utanielewa. Biblia yangu inasema Mungu akasema, Mungu akaumba mwanadamu akamweka kwenye bustani ya Edeni, na akamwambia mwanadamu ya kwamba utakula hizo vitu vyote, lakini mti huu ya kujua mema na mabaya usile. Lakini akaja shetani akamwambia, siku ambayo utakachokula hiyo utakuwa umekufa. Kuna mtu anaelewa vizuri? Sasa Biblia inasema Mungu akasema ukila utafanyaje? Utakufa. Shetani akasema ukila utafanyaje? Hautakufa. Sasa mwanadamu akaja akala tunda lakini hakufa. Sasa nataka nikuulize swali, kati ya Mungu na shetani nani alisema kweli? Kwa sababu Mungu akamwambia ukila utakufa. Shetani akasema ukila utakufa. Na mwanadamu alipokula akaendelea kuishi tena, kuwa na watoto, akazaa na watoto. Sasa kati ya Mungu na shetani nani alisema kweli? Shetani. Wangapi sema Mungu ndio alisema kweli? Wangapi sema shetani ndio alisema kweli? Sasa nataka nikuulize, tuna vifo ya aina nne. Ya kwanza, we have called what we call physical death. Mtu anaweza kufa kimwili, tunampeleka kwa sementari, kwenye makaburi tunaenda kumzika. Huyo mtu amekufa. Lakini when God is talking about death, God is not talking about physical death, because God is not physical, but God is spiritual. Sasa Mungu akiongelea kifo, aongelei kifo cha kimwili. Mungu anaongelea kifo cha kiroho, kwa sababu Mungu sio mwili, bali Mungu ni roho. Biblia inasema Mungu ni roho. John chapter 4 verse 24. God is spirit. Mungu ni roho. Sasa tukiongelea kifo, Mungu aongelee kifo cha kimwili, anaongelea kifo cha kiroho. It means we have physical death. Ya pili, we are what we call Spiritual death. Tuna kifo cha kiroho. Mtu huyu akifa kiroho hawezi kuomba tena, hawezi kuinuka tena, maana kiroho amekufa. Biblia yangu inasema siku moja kuna mtoto mpotevu kwenye Luka sura ya 15. Huyo mtoto mpotevu aliporudi kwa baba yake, baba yake aliongea lugha moja nzuri. Baba yake akasema, angalia mwanangu alipokuwa amekufa, lakini sasa yu hai. Lakini huyo mtoto hakufa. Kilichofanya mtoto huyu kufa, alienda mbali na baba yake. Kuishi mbali na Mungu, Biblia inasema aliye mbali na Mungu ana uzima. Sasa namba 3, we have what we call death according to the plan of God. Death according to the plan of God. Unakufa sawasawa na mipango ya Mungu. It's what we call destiny. Mungu amekuleta duniani uwe mtu fulani, lakini umekufa sawasawa na mipango ya Mungu. Biblia inasema Sauli alikuwa bado ni mfalme, lakini Mungu anamwambia Samueli, nimeshamake yule nimeshamtupa. Maana yake kwenye mipango ya kuwa mfalme, Sauli alikuwa ameshakufa. Hata kama watu walimuona Sauli amekaa kwenye kiti cha ufalme, lakini alikuwa ameshakufa. Kuna watu wanaishi lakini kwa hatima wameshakufa. Kuna watu wanaishi lakini kwenye hatima yao wameshakufa. Anapata ya kula na kulala, lakini hawezi kuishi hatima yake. Nimekuja mahali hapa mchana huu nihakikishe ya kwamba kila mahali umekufa unaenda kufufuliwa tena, unaenda kufufuliwa tena, unaenda kufufuliwa tena. Nasema unaenda kufufuliwa tena. Anayenielewa piga kelele, sema amen. Sema mchana wa leo, sema mchana wa leo, mahali popote ndoa yangu imekufa, kazi yangu imekufa, maisha yangu yamekufa, sema leo, sema leo ninafufuliwa tena. Sema ninafufuliwa tena. Sema ninafufuliwa tena. Sema ninafufuliwa tena. Sema kwa jina la Yesu ninafufuliwa tena. Kama ni wewe na kuongelea, piga kelele, sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sasa leo nisikilize. Unaweza kuwa unaishi lakini bado uko chini ya utawala ya ufalme wa mauti. It's what I want to talk today. Unaweza kuwa unaishi lakini bado ufalme wa mauti umekuzunguka. Daudi, Biblia inasema kwenye Zaburi ya kwamba kamba ya mauti ilifanyaje? Ilinizunguka. Kuna mtu anaweza kuwa anaishi lakini yuko kwenye kamba ya mauti. Sasa nisikilize, niongee na wewe leo, nitaongea na wewe Ijumaa kwa kesha, alafu tutaendelea na neema ya Bwana itabadilisha maisha ya mtu mmoja, historia yako itabadilika. Nataka nikwambie hiyo sali moja, niko mbele yako, hautabaki kama ulivyokuwa. Nilijua ninazungumzia mtu mmoja mahali hapa, nasema hautabaki kama ulivyokuwa. Ndoa iliyokufa itafufuliwa tena, biashara iliyokufa nasema itafufuliwa tena, maisha yako yaliyokufa nasema itafufuliwa tena. Kuna jambo linatokea leo na historia yako inainuka na ndoa yako inainuka. Anayenielewa inua mikono miwili juu, sema mara tatu, ninafufuka tena. Sema tena, ninafufuka tena. Sema ninafufuka tena. Sasa nisikilize. Mtu yeyote aliyekuwa anakufa kipindi kile cha zamani, alikuwa akifa ili aweze kuwekwa kwenye kaburi, alikuwa anavishwa kitu kinachoitwa sanda. Sema sanda. Mtu huyo atavishwa kitu kinaitwa sanda, lakini hiyo sanda inakaa sehemu tatu ambayo ndio nitaongelea leo, alafu ndo anawekwa kwa kaburi. Maana yake mtu huyu anasema hawezi tena kutikisika, hawezi kuinuka. Sasa Yesu akaja Kwenye kaburi ya Lazaro. Yesu akafika kwenye kaburi ya Lazaro. Yesu alipofika kwenye kaburi ya Lazaro, Biblia inasema Yesu akamwita Lazaro. Lazaro akasikia sauti ya Yesu, Lazaro akatoka. Lazaro alipotoka akaja kwa Yesu, nafsi yake ikatoka. Maanake Lazaro kwenye physical death akiwa ametoka, lakini bado Lazaro wakimwona njiani watu watamkimbia, kwa sababu bado alikuwa amevishwa sanda. Akuvishwa suti, akuvishwa shati, alivishwa sanda. Sanda ni nguo waliokuwa wanavaa maiti, watu waliokufa. Lazaro akasikia sauti. Kama wewe umesikia sauti, umetoka makaburini, umetoka kwenye kifo, umetoka kwa wasiomjua Bwana, umetoka ukaja kwa Yesu, lakini bado Lazaro akavishwa sanda. Biblia yangu inasema ile sanda ilikaa sehemu tatu. Biblia inasema ile sanda ilifunga miguu yake. Kitu namba moja nitaongelea leo. Ile sanda namba mbili ilifunga mikono yake. Kitu namba mbili nitaiongelea, alafu ya tatu nitaimalizia Ijumaa. Na kitu namba tatu, ile sanda ilifunga uso wake. Maana sehemu tatu, wakaacha tumba hawezi kula tena, wana haja nao. Wakaacha sehemu nyingine, wana haja nao. Wana sehemu tatu muhimu, wakafunga miguu, wakafunga mikono, wakafunga macho. Sehemu tatu kwenye maisha ya mtu yakifungwa, hata kama ungefunga na kuomba, hata kama ungehangaika, ukiwa umefungwa miguu, ukiwa umefungwa mikono, ikiwa umefungwa uso wako, hata kama ungefunga na kuomba, huwezi kwenda mahali popote. Nataka niongee sasa namba moja kuhusu kufungwa miguu. The power of the Holy Spirit itakomboa miguu yako leo, na kuna mahali utatoka na kuna mahali utaelekea. Nasema kuna mahali utatoka na kuna mahali utaelekea. Naongea tena, kuna mahali utatoka leo na kuna mahali utaelekea. Biblia yangu inasema Lazaro ametoka akiwa amefungwa sanda, anatembea namna hiyo akiwa amefungwa sanda. Yesu akamwambia wanafunzi wake, mfungueni mkamwache aende zake, kwa sababu kazi ya kukuita kutoka kwa kaburi ni kazi ya Yesu, lakini kazi ya kukufungua ni kazi ya watumishi wake. Kabla niingie sasa kuhusu kukufungua, kwa sababu nguvu ya Mungu litafufua maisha yako na nguvu za Bwana itakufungua. Nisikilize kwa makini. Deliverance is a separation. Tukiongelea ukombozi, tunaongelea kuhusu kutengana. Ndio maana maisha ya watu wengi wanapinga ukombozi kwa sababu hawajui ukombozi. Ukombozi haikuanza after human being to be on this earth, no. Ukombozi ulianza kabla ya mwanadamu kuwepo. Mwanadamu hakuwepo bado, lakini ukombozi ikakuwepo. Mwanadamu alikuta ukombozi hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu ukombozi inaitwa separation, kutengana, kutenganisha. Sasa Biblia inasema hapo mwanzo Mungu akasema iwe nuru, nuru ikaja. Kama ndoa yako imekuja, kazi yako imekuja, biashara imekuja, afya yako imekuja, lakini the Bible says hata kama nuru ilikuja, but the kingdom of darkness ilikuwa bado pale. Biblia inasema nuru ikachangamana na giza na Mungu akatenga. Biblia inasema God separated darkness from light. Akatoa a light, sorry, from the darkness. Mungu akaita nuru ikatoka kwenye giza. Ile separation ni kitu tunapoitwa ukombozi. Namba moja, tukisema mtu huyu amefunguliwa, lazima kuwa na separation. Giza iende kushoto, nuru iende kulia. Umaskini iende kushoto, utajiri na wewe muende kulia. Na leo natabiri kwa jina la Yesu, Mungu aweke separation kwa maisha yako. Aliyesema imani, acha neema lianze. Bwana aweke separation kwa maisha yako. Bwana aweke separation kwa ndoa. Kila kilicho Maisha yako iwe tengane katika jina la Yesu. Kitu namba 2, ukombozi ni mabadiliko, change. You cannot say I'm delivered if there is no change. Ukisema nimefunguliwa na utasa, ulikuwa huwezi kuzaa, sasa unaweza kuzaa. Ulikuwa huwezi kufanikiwa, sasa unaweza kufanikiwa. When we are talking about deliverance, we are talking about change. Naongea na maisha ya mtu mmoja mahali hapa. Bwana amenileta mchana wa leo nitangaze mabadiliko kwa maisha yako. Inawezekana maisha yako miaka hadi miaka uko pale pale, miaka hadi miaka hakuna kinachoenda, miaka hadi miaka maisha yako yanazunguka pale pale, lakini Jehova amenileta nilete mabadiliko. Ninatangaza mabadiliko, ninatangaza mabadiliko. Biashara yako ione mabadiliko, ndoa yako ione mabadiliko, watoto wako shuleni waone mabadiliko. Natabiri mabadiliko, ninatabiri tena, Bwana alete mabadiliko. Inua mikono miwili juu, sema mabadiliko. Sema tena mabadiliko. Sema tena mabadiliko. Sasa hatua ya tatu, ukombozi ni kutoka. Ongea na mtu mahali hapa. Ndio maana kitabu iliyoanza rasmi ukombozi inaitwa kitabu cha Kutoka. Ukombozi ni kutoka. You must live. Mungu akamwambia Ibrahim, nitakuinua, nitakubariki, nitakufanya 1 2 3, lakini kwa sharti moja, ukitoka kwenye nchi ya baba yako, nyumba ya baba yako, utakakoenda ndipo Mungu sasa nitakubariki. Unaweza kuwa na hatima kubwa, lakini kama hujatoka kwenye uchawi hautaishi mabadiliko. Kama hujatoka kwenye magano ya mila, tradition ya familia yako, hautaona mabadiliko. Tukisema mtu huyu amekombolewa, maana ametoka mahali ameelekea mahali pengine. Kuna watu wamezaliwa na hatima kubwa, lakini kwa sababu hawajatoka mahali pale, maisha yao ni ya mateso. Ili Israeli wafurahie ukombozi wao, ilibidi watoke Misri waelekee Kanani. Nimekuja mahali hapa kwa uweza wa jina la Yesu, nikutoe mahali uliko, nikupeleke mahali pengine. Anayesema amen aanze kutoka sasa. Anayesema amen sawa sawa aanze kutoka. Nasema nimeletwa mahali hapa, nihakikishe nimekutoa mahali, nimekupeleka mahali pengine, nimekupeleka mahali pengine, nimekupeleka mahali pengine. Namba 4, deliverance ni shift. When we are talking about deliverance, we are talking about to be shifted. Manake unahamishwa. Sema kuhamishwa. Sema tena kuhamishwa. Sema tena kuhamishwa. Sema tena kuhamishwa. Leo Bwana atakuhamisha mahali na Bwana atakupeleka mahali pengine. Leo kuna watu watahamishwa. Umekaa kazini miaka 20 hujawahi kupandishwa cheo, na uona kuhamishwa inakuja. Maisha yako naenda kuhamishwa mahali ulikowekwa, unaelekea mahali pengine. Sasa nisikilize, Lazaro akatoka, lakini Lazaro akiwa amefungwa. Kitu namba 1, Yesu akasema mfungueni. Miguu imefungwa, mikono imefungwa, na Biblia yangu inasema na uso wake umefungwa. Mambo matatu. Sasa ninaongelea habari ya miguu, alafu niende kuomba na wewe. Kuna watu leo miguu yako inaenda kufunguka. Miguu ni nini? Namba 1, feet it about ni kupiga hatua. Kupiga hatua. Tukiongelea miguu tunaongelea kupiga hatua. Mtu aliyefungwa hawezi kupiga hatua. Mtu aliyefungwa anatembea namna hiyo. Lakini tukisema mtu huyu amefunguliwa, maana miguu ikifunguliwa, miguu inaanza kupiga hatua. Shetani mara nyingi anaacha watu kwenye maisha yao wafurahie maisha fulani, maanake miaka 20 biashara yake mtaji ni 1000 tu, hajawahi kupenya, hajawahi kwenda mbali, yuko pale pale na 1000. Kuna wakati anarudi 800, kuna wakati 900, kuna wakati anaenda 1000. Maisha yake ni pale pale, hajawahi kupiga hatua. Lakini nataka nikwambie leo kwa mamlaka wa jina la Yesu, miguu yako Ikifunguliwa leo utapiga hatua nyingine. Kibiashara utapiga hatua, kwenye ndoa utapiga hatua, kimaendeleo utapiga hatua. Anayesema imani miguu yake iachiliwe sasa. Nasema utapiga hatua, nasema tena utapiga hatua kwa jina la Yesu. Adui anajua kwamba akifunga miguu yako ndo amefunga hatua yako. Ndio maana maisha ya watu wengi miguu yamefungwa. Hawezi kufanya chochote, hawezi kwenda mbali, hawezi kushuhudia chochote, kwa sababu miguu ikifungwa, hatua zako zimefungwa. Miguu ikifungwa, huwezi kwenda mahali, huwezi kushuhudia mahali. Lakini leo hatua zako zinafunguliwa. Hatua ya pili, miguu ikifunguliwa, kuna kitu kinaitwa movement. Sema movement. Kuna watu hawana movement kwenye maisha yao. Huduma haina movement, biashara haina movement, ye mwenyewe ana movement, maisha yake ni yako pale pale tu, yako pale pale tu, hawezi kwenda hata hivi, hawezi kuwa na movement kwenye maisha yake. Hakuna movement ya kifedha, hakuna movement ya safari, hakuna movement ya ndoa, hakuna movement yeyote. Hata watoto wake hawana movement yeyote. Maana maisha yamestaki sehemu moja. Miguu ikifungwa unastaki sehemu moja. Maana kile unachotaka lazima usaidiwe, kwa sababu miguu yako imefungwa. Kuna watu mahali hapa miguu yako imefungwa, ndio maana huwezi kuwa na movement. Biblia anasema wakafungwa sanda, maana sanda ile ikafungwa kwenye miguu kwanza. Kwanza nimekueleza sanda ni roho ya mauti inayotambulisha mtu. Tukiongelea sanda tunaongelea nguvu ya mauti ambayo imefunga maisha ya mtu. Kuna watu wanatembea, lakini kila mahali anakoenda roho yake ya mauti inaonekana. Biblia yangu inasema kwenye Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wake, sura ya pili mstari wa 19, Biblia inasema wakamwita Elisha wakamwambia, mji huu ni mzuri, kila kitu hapa ni sawa, lakini maji yake ni mabaya, yanazaa mapooza. Kuna watu wengine mtaa unaoishi ni mzuri, lakini maisha yako yanazaa mapooza, kwa sababu unapotembea umezunguka roho ya mauti. Nimekuja hapa kwa mamlaka wa jina la Yesu, kila roho ya mauti iliyofungana na maisha yako lazima ikuache kwa jina la Yesu. Sema nitaishi tena. Sema nitaishi tena. Unaweza kupiga kelele, sema nitaishi tena. Sema nitaishi tena. Unaposema sawa sawa, neema liwe juu yako. Sema nitaishi tena. Biashara yako ikaishi tena, ndoa yako ikaishi tena, watoto wako wakaishi tena, kilichokufa ikaishi tena. Nasema ikaishi tena. Hiyo sanda ya mauti iliyokuvaa, kila unakoenda wanakutambua, wanaona huwezi kuzaa chochote. Nasema sasa utaishi tena, utaishi tena. Yesu alipozaliwa wakasema amezaliwa wapi? Wakasema Bethlehemu. Wakasema haiwezekani, hapa kitu njema haiwezi kutoka, hapa kitu kizuri haiwezi kutoka. Kuna watu mahali hapa, watu wanajua hata ukianza biashara itakufa tu, hata ukipata mchumba au umeolewa ndoa itakufa tu, ukipata hela wanajua itakufa tu. Lakini nimekuja mahali hapa kukuambia leo utaishi tena, biashara itaishi tena, ndoa yako itaishi tena, maisha yako itaishi tena. Nilijua linatabiria mtu mmoja mahali hapa, linasema utaishi tena, utaishi tena. Kama kuna watu wanaishi hapa Nairobi, na wewe kifedha uanze kuishi, kimaendeleo uanze kuishi, kibiashara uanze kuishi. Nimekuja mahali hapa kwa mamlaka wa jina la Yesu kuhakikisha ya kwamba biashara ya mtu mmoja iliyokufa ikafufuliwe tena, ndoa ya mtu mmoja iliyokufa ikainuke tena. Ninaona malaika mahali hapa wameletwa hapa mchana huu. Kila sanda uliyovishwa, kila sanda uliyovishwa, kila sanda uliyovishwa watakuvua leo na maisha yako yatawekwa huru. Ile utambulisho na mauti ikuache leo kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen.
Nijua naongea na mtu hapa, piga kelele, sema amen. Jinsi unaposema na uzima wako inakuja. Piga tena kelele, sema amen. Piga na makofi kwa baba yetu, yuko tayari ndani ya nyumba. Unaweza kupiga makofi vizuri tena. Sema haleluya. Nitarudi kwenye sanda la mauti kwa sababu nitadili nao mpaka Ijumaa, lakini nataka nikueleze kwanza. Miguu ikafungwa. Kuna watu hapa wengi maisha yako upigaki hatua. Afadhali mwaka jana kuliko sasa. Afadhali mwaka juzi kuliko sasa. Wengine mndotokaka vijijini, mkasema nimetoka kijijini kwetu, nimeenda mjini Nairobi, nimekuja kutafuta maisha. Lakini paka leo naombaka kijijini wakutumie kwanza 1000, wakutumie hata 500 kama wanayo. Sasa wewe uliyetokaka kule kuja hapa, afadhali wale waliobaki kijijini kuliko wewe uliye mjini, kwa sababu wewe mjini unaona tu magorofa, lakini maisha yako inazama poza. Maana ukitembea watu wanaona roho ya mauti, kwa sababu maisha yako haina hatua yoyote. When there is no movement in your life, it means there is no life. Life starts when there is movement. Ndio maana mtoto akizaliwa anaweza kuwa anaangalia, anaweza kuwa amefungua mdomo. Mtoto akizaliwa kama hajapika kelele na kulia, madaktari anasema hajazaliwa bado, watampika hata kumchapa kuhakikisha mtoto alie tu. Mtoto amefungua macho anaangalia, mtoto ameshazaliwa, lakini kwa sababu hawajasikia kelele ya mtoto, wanaona mtoto hajazaliwa bado. Kuna watu ndoa yako imeshazaliwa, lakini ndoa haina kelele, biashara yako haina kelele, maisha yako haina kelele, lakini leo tumekuja kuweka movement kwa jina la Yesu. Upako wa Bwana utagusa miguu yako, itawekwa movement, na movement ikianza, mafanikio inaanza, baraka inaanza. Acha nikwambie, Mungu akagusa miguu ya wenye ukoma wanne. Biblia inasema ya kwamba akagusa miguu yao, walipoinuka wakaanza kupiga hatua, ile kelele ikasikika kwa watesi wao, kuna kakishindo kikubwa. Kila miguu iliyofungwa kamba, iliyofungwa sanda, hiyo sanda ikachome moto leo na miguu yako ikafunguke. Ukitoka kwa mlango huu, nasema biashara ikainuliwe. Ukitoka kwa mlango huu, nasema maisha yako yakainuliwe, ndoa iliyokufa ikainuliwe, biashara ikainuliwe, maisha yako yakainuliwe. Piga kelele, sema haleluya. Uko tayari kufufuliwa? Uko tayari kufufuliwa? Sema kuna jambo jipya linakuja kwangu. Sema kuna jambo jipya linakuja kwangu. Kuanzia leo ninakataa kuzama poza. Sema kuanzia leo ninakataa kuzama poza kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Nimalizie namba 4. Miguu iliyofungwa haiwezi kwenda mbali. Unaweza kwenda lakini hauendi mbali kwa sababu miguu yako imefungwa. Mahali wengine wanaenda hatua kule, wewe uko hapa hapa tu kwa sababu miguu yako imefungwa. Biblia inasema Musa akamwendea Farao akamwambia, Mungu amenituma uruhusu wana wa Israeli waweze kwenda. Farao baadaye akakubali, akawaambia ninawaruhusu kwenda, lakini msiende mbali. Kuna watu wameruhusiwa kwenda, lakini usiende mbali. Umeruhusiwa kupata mchumba, lakini mpaka miaka 20 hadi muna masters ya uchumba. Maanake muna uchumba, waliowachaka kwenye uchumba wameshakuwa na watoto watano, nini bado ni wachumba. Maana umeambiwa we kupata wachumba hata kikuacha leo. Moja alisema siku moja Tanzania, akaniambia baba, mimi ninayo neema, hata mwanaume akiniacha asubuhi baada ya masaa mawili mwingine ameshakuja. Maana wewe ukipata mchumba sio tatizo, lakini tatizo ndoa hutaionaga. Wewe unaweza kuitwa kila interview, ukipeleka tu kuomba kazi, Unaitwaka kwenye interview. Ukimaliza interview wakikwambia tutakupigia simu, ndio inaishiwaka pale. Maana wakishasema maana wewe umeruhusiwa kwenda lakini usiende mbali. Unaona kabisa biashara hivi, mnakaa mnapatana na mnaambiwa baada ya wiki mbili unaingiziwa pesa kwenye akaunti yako. Sasa hivi ni mwaka wa 4, pesa haijawahi ingia. Maisha yako unaonaka lakini huwezi kwenda mbali. Nimekuja leo kwa jina la Yesu, hiyo sanda iliyofunga miguu yako kwamba usiende mbali, piga kelele, sema katika. Jinsi unaposema ndo jinsi inatokea. Piga tena kelele, sema katika. Sema katika, kwa jina la Yesu. Kuna watu wamefungwa kamba hawezi kwenda mbali. Watamwacha anahangaika, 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 lakini kwenda mbali haendaki. Utaanza ujenzi, haikuanza ujenzi haina shida. Ukishaweka misingi na kazi unaachishwa na misingi inabaki pale. Miaka 10 hujawahi jenga, ujenzi umebaki kwenye misingi kwa sababu umeambiwa uwezi kwenda mbali. Lakini nimekuja leo kwa mamlaka wa jina la Yesu, miguu yako ifunguliwe. Miguu yako ifunguliwe. Miguu yako ifunguliwe. Nasema utaenda mbali kibiashara. Nasema utaenda mbali kimaisha. Nasema utaenda mbali kwa hatua zako. Kila mahali wamezuia miguu yako, linaona neema linakuja. Sasa hivi unaenda mbali. Ina mkono kulia juu, sema kwa jina la Yesu, ninaita neema ya kwenda mbali kwa jina la Yesu. Leo upako wa Bwana utafanya mambo manne. Ya kwanza, upako utakufufua mahali ulikokufa. Biashara itafufuliwa, kwenye kazi utafufuliwa. Ya pili, upako utasababisha kila kifungo ya sanda iliyokufungwa kwa miguu iweze kukatika. Na namba tatu, upako ya Bwana utaweka spidi kwenye miguu yako. Roho ya spidi itaachiliwa, upako ya spidi utaachiliwa. Mahali wengine wanafanya miaka 20, wewe utafanya wiki 2. Biblia yangu inasema Ahabu akapanda kwenye mafahari, kwenye magari, akatangulia akaenda. Lakini Eliya hakupanda kwenye magari. Biblia inasema mkono wa Bwana ukawa juu ya Eliya, akajikuta ametangulia, amefika mbele ya Ahabu. Ninatabiri kwa jina la Yesu, mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Utamaliza ujenzi kabla yao, utapenya kibiashara kabla yao, utaenda kifedha kabla yao. Ninatabiri kwa jina la Yesu, maisha yako yanaenda sasa. Piga kelele, sema amen. Sima pale ulivaa nini nyeupe pale. Shalamandela hapa. Inua mikono hivi. Kuna kitu kinaondoka mbele yako wakati mimi naongea. Nimeona kivuli mbele yako. Wakati nilikuwa naongea hapa, Mungu akanipeleka mbali. Nikaenda kwenye familia, sio hapa mjini, nimerudi kwenu kabisa. Nikaona watu wamekaa wakafanya kafara, na nikaambiwa kilikuwa kinatokea mara kwa mara. Watu walikuwa wanakusanya, alafu wanachinja nyama, alafu watu wanakula, alafu watu wanaifanya kama ibada, alafu wanatamka maneno. Sasa naona ile maneno yanatesa maisha yako na yanasababisha vitu kwenye maisha yako. Na nilichoona kwenye maisha yako, wewe ni kama nilipotoka kusema hapa, undani yako ni mtu ambaye ungeweza kwenda hatua ya mbali, lakini maisha yako unazunguka hivi, unazunguka hivi. Hata kama unaona kabisa mbele yako kwa mbali, unaona kuna kitu kinaweza kuja, lakini kuna giza fulani kama ukuta inakuzuia uwezi kufika pale. Lakini wakati ninaongea, Bwana ananiambia anataka kusaidie. Ninaona kuna msaada wa Mungu kwako, na wakati ninaongea na kabinti ninamona karibu na wewe, naona kuna kabinti. Wakati naongea na wewe, sijui wewe binti kutoka wapi, lakini kuna kabinti ninaona karibu na wewe. Naangalia mtoto ninaona akianza kwenda miaka 11 kwenda, lakini naona kuna kamtoto, naona kuna kanema inaenda kuachiliwa kwako. Na wakati naongea dakika hii, kila madhabahu ya kwenu iliyosababisha kucheleweshwa kwenye maisha yako, mara ya kwanza ikuache, mara ya pili ikuache, mara ya tatu ikuache. Kuna jambo linatokea. Sasa funga macho yako, inua mikono miwili juu. Nela masuka ya. Fungua kwanza macho niangalie. Unaitwa nani? Bitri. Metri. Simama sana kwenye maombi. Na kuona kwenye maombi, simama sana kwenye maombi. Hatua zako sio ile ulionao sasa. Lakini kuna vitu vimefanyika siku nyingi nyuma. Unaitambua hiyo? Walikuhadisia au uliona? Walikuhadisia, walisema nini kwa inafanyika? Uchawi tu. Walikuwa wanafanyaje?
Na maneno inaongewa.
Majina ongeaga kule kwenu. Ilikuwa naongea vitu gani? Amtime msiendelee. Tukipata nafasi ya kukuona nitaongea na wewe kiundani zaidi. Kuna vitu kwenye maisha yako. Nini wanapambana sana na maendeleo yenu. Lakini vita vyenu haijatoka hapa. Na watoto wangapi
Wawili.
wako hapa?
Wako shuleni.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wako darasa ngapi?
PP2 na playgroup. Chekechea yani.
Kuna binti, huyo binti amepewa kazi, lakini ni kama spiritual agent, na umeshawahi kuota hiyo mara mbili, lakini naona kuna binti anaingia anazunguka nyumba alafu anacheka anaondoka. Lakini huyo binti yeye na wazazi wake hawako hapa mjini, lakini ni roho ambayo inazunguka, inaitwa spirit of control. Hiyo roho inahakikisha imekontrol maisha yenu, lakini kuna jambo linatokea.
Amen.
Ukiwepo leo na Ijumaa, kuna nguvu za ukombozi zitaachiliwa. Nataangalia utaratibu wa kuona, niongee na wewe, njoo simame hapa. Moja ya silaha yako kushinda ni kumtumikia Mungu. Jitahidi sana. Na mikono juu. Kuanzia sasa, njoo simame hapa. Simama chini hapo. Simama tu hivi, kuna jambo litatokea. Dada hapa simama. Na yule pale ni wewe. Kwa nini nimekusimamisha? Naambiwa kilichotokea miaka mitatu nyuma kinataka kurudia. Narudia tena, kilichotokea miaka mitatu nyuma. Ushaelewa ninachosema? Itokea nini? Itokea nini?
Nilikuwanga mgonjwa. Nikapoteza mtoto.
Sasa naambiwa kilichotokea nyuma nataka kurudia. Kwa sababu tayari kwenye ndoto yako umeanza mapambano makubwa sana. Imeanza toka Novemba inakuja mpaka sasa hivi. Ukilala unaona huko kwenye vita fulani. Niko sahihi?
Ukweli.
Kuna wakati unaiseka sana usiku. Na kuna wakati ukiingia chumbani kwako unakosa amani ghafla.
Ukweli.
Ha?
Ukweli.
Kwa sababu naambiwa kilichotokea kinataka kutokea tena. Na usipokuwa makini sana kuna jambo linatokea. Kwa sababu naona kuna watu wame raise altar, wameinua madhabahu, na hiyo madhabahu wameinua na lazima wahakikishe kuna jambo limetokea. Na hiyo kipindi tunaenda ya Pasaka hii uwe makini sana.
Kuna jambo linataka kutokea. Alafu ukiwa barabarani unatembea, ghafla kuna wazo inakuja kwako kwamba unaweza kuanguka. Inakuja kama mtu kama wazo inakuja kama inaweza kutokea umeanguka ghafla. Unapata vizuri? Lakini kuna mkono wa Bwana juu yako. Shelaba ya ndela. Wewe una uwezo wa kufanya vitu vingi, lakini imefungwa. Wewe ni aina ya watu wanaojiamini sana, lakini hawana matokeo ya kujiamini kwao. Au wanajiamini kwamba naweza kufanya hivi, naweza kufanya hivi, naweza kufanya hivi, lakini kuanza hatua ya kuifanya hawaanzaji. Ha? Ha? Kama hapana, sema hapana. Ha?
Ndio.
Wewe mwenyewe unajua kabisa. Hata ukiona kitu unajua hii mimi nikifanya hii inaweza kabisa. Lakini kuanza uanzaji. Lakini hujui kwamba kuna vita ndio inapambana na wewe. Wewe ulizaliwa na hatima kubwa. Kwa sababu hata wewe kukupa jina ilileta shida. Ha? Kwa sababu kikawaida wewe ungeitwa Esther, lakini baadaye walitaka uitwe kwa jina la ukoo. Kuna jina naisikia ngumu ngumu. Lakini baadaye kuna watu walijadili. Sasa naona kuna watu zaidi ya watatu, kila mmoja anataka kupe jina. Niko sahihi?
Ndio kweli.
Walikwambia. Ha? Lakini wewe una nyota. Sasa wewe vita vyako haijaanza leo. Ndio maana hatua zako zote zimekuwa ya vita. Kusoma imekuwa ya vita. Maisha yako yote imekuwa ya vita. Maana kila ambacho watu wanafanyaka kirahisi, wewe unatumia nguvu nyingi lakini hautokei.
Eh, eh.
Ha? Wewe nguvu za Mungu itakuusiogope. Unaweza kukuta unaanza kulia, unaanguka chini, kuna uwepo mkubwa liko hapa. Kuna mtoto ana tatizo ya ngozi kama imeungua moto. Ha?
Hakuna.
Na picha watoto wako hapa.
Hmm?
Una watoto wangapi?
Wawili.
Na picha zao hapa.
Kwa simu.
Huyu mtu awe nyuma yake atarushwa pa vibaya. Nguvu za Mungu likusema paka nimguse. Rudi nyuma kidogo, mdumu. Huyu hata malaika, maana mimi ninapoongea malaika wako hapa, sio paka nikuguse. Kuna kitu naiona. Kuna kitu kama hiki, lakini sio hii, ni ndogo. Alafu ya rangi ya udongo wa nyekundu, wanasema udongo nyekundu. Pata vizuri? Ka hivi, lakini ya udongo. Ndani yake haina kitu. Lakini naiona tu imekaa mahali, lakini ndani ya nyumba. Lakini naiona hiyo kitu. Mungu ananiambia kuna kitu kimewekwa katika ulimwengu wa kiroho kama kibuyu fulani hivi, calabash fulani. Lakini hiyo kitu kilichowekwa katika ulimwengu wa kiroho, kazi yake kunaswa mazungumzo. Inaona watu wakikaa wakijadili vitu wakiwa kwa nyumba, hiyo vitu haitokei. Lakini wakiongelea kwa nje, angalau inaweza kuwa na dalili. Wakikaa wakiongelea kwa ndani, kuna jambo haitokei. Leo kwa mamlaka wa jina la Yesu, kila kilichonenwa kwako litavunjwa. Funga tu macho wote hapa. Funga tu macho.
Fungeni tu macho, kuna kitu itatokea. Siogope. Na nikishaongea na wewe kuna malaika. Nikishakutaja tu kuna malaika hapa. Wote hapa. Kuna neema litakuja. Bwana wewe njoo, mwingine afanye kazi, wewe njoo hapa. Acha mwingine afanye. Shike mikono miwili. Mikono miwili. Niangalie. Mikono yako imeibiwa hela. Ulikuwa unafanya nini zamani? Imekuwaje? Kuna mtu alikupaka mtaji mkubwa 2018. 2018 ulikuwa umeshaanza biashara. Ulianza biashara mwaka gani? Ndio maana nasema ulipoanza na sasa mtaji mkubwa alikuwa wapi? Kwa sasa au kwa nyuma? Kwa sababu wewe una uwezo wa kifedha lakini naona fedha imeibiwa kwa mikono. Unanielewa anaposema? Wewe una uwezo mkubwa wa kifedha lakini nakusema hapa hatua hakuna. Mtu ambaye ana hatua maana yuko pale pale tu. Sasa na shuleni tunafanyaga hivi. Usipoenda mbele uko pale pale. Lakini wewe una uwezo mkubwa. Wewe usingekosa magari, wewe usingekosa manyumba, wewe usingekosa vitu vikubwa. Lakini hatua uliona kwa sasa, nitaka nikimaliza niongee na wewe pale. Wewe una utajiri mkubwa sana. Lakini kwa mikono yako walichokuachia ni zile tu ya maisha kawaida, sio ile utajiri naona mimi. Lakini leo nikikuombea na wiki nikikuombea, utashuhudia Mungu aliye hai. Wewe kanisa hili ni shahidi, watakumbuka. Wewe utaanza kupanda ndege, unaenda unarudi nje. Naongelea Uturuki, naongelea Uchina, naongelea kwa sababu naona utaenda. Kuna document naona imeexpire, haijafanikisha kitu, lakini kuna vitu utaanza kwenda na utaanza kurudi, na Yesu atakuinua. Lakini kuna tatizo ambayo itakuja kuongea muda sio mrefu, narudi kwako. Onyesha hizo picha. Huyu hapa unalala naye pamoja, unalala chumba kingine,
Tunalala naye pamoja.
unalala naye pamoja. Mwezi tuliopita ya pili mwishoni, ukilala unakuwa makini, au ukilala ndio umepotea. Unaweza kuelewa mtu akipiga kelele usiku, usikia yake, ukilala umepotea. Ha? Name of Jesus. Ninafungua leo. Power. Kuna upako sio wa kawaida, upako mkubwa unashuka juu yako. Naenda kufufua kila kilichokufa ndani yako, kila kilichokufa. Uwezo wa kufanya mambo makubwa naifufua. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, naifufua kwa moto, naifufua kwa jina Yesu, naifufua kwa jina Yesu. Simzuie, mwache kabisa tu nyuma yake, kwa sababu nataka awe chini kabisa. Kuna uwezo wa Bwana itafanya kitu kwake. Nafufua kilichokufa, nafufua kilichokufa. 1 2 3, nafufua kilichokufa. Power, power in the name of Jesus.
Naenda kwenu. Napiga hizo madhabahu ya kwenu. Napiga hizo madhabahu. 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 Spirit of death, go out. Come out. Shoa Mandela bakarabosa yaba. C herufi C, herufi C, herufi C. Naweza kutafuta jambo. Ndela mando. Funga mikono. Niangalie, unaitwa nipe majina yako matatu. Yona. Ha? Unaanza K au C. Unafanya. Unaanza biashara yako, umeshaanza kutembea. Una ndoto kwa ya kutaka kusafiri. Na wewe uanze kusafiri. Na mimi nikikuombea inawezekana. Au wanne hapa ningeomba mtumishi wa Mungu baadaye kwa na maneno yao dakika moja moja, kuna vitu asikia niongee nao. Kuna anointing oil hapa. Hey, shalom Mandela baba. Hapa ndo kanisa lako. Na hapa ndo natakiwa kusimama. Fungu la kumi natoaga kabisa. Mchungaji yuko pale. Natoaga kweli? Sawa. Kuna kuinuka inakuja. Vua viatu. Anoint miguu yako na mikono yako. Inakupeleka. Mwanamke mmoja hapa Kenya yuko Marekani sasa hivi. Siku moja nahubiri live. Anaitwa Nelius nafikiri. Yake ya kwanza nimesahau. Akanitafuta. Akaingia live, nikamtabiria kama ninavyonitabiria. Akamwambia unafanya biashara lakini kila unataka kuinuka uinuki na unatamani kwenda nje uendi. Lakini naonesha kuna neema inashuka juu yako. Naona China, naona Uturuki, baadaye nakuona Marekani ndo naenda kuishi. Akaambia nimepambana haiwezekani. Nilipomaliza kumwombea baada ya wiki mbili akanipigia simu akaambia kuna rafiki zangu wameniambia niende nao China. Wakarudi China, akarudi akaambia tena tunaenda Uturuki. Baada ya hapo alikuwa na mchumba wake Marekani, mchumba wake akamwita, sasa hivi anaishi Marekani. Na wewe Jehova anataka abadilishe maisha yako. I see there is something. Nataka niongee naye kwanza mimi.
Simameni wote. Kazi yake nitamalizia Ijumaa kwenye mkesha. Simama wote. Ila mikono juu. Sema kwa jina na Yesu. Unaweza kupandisha tena sauti, sema kwa jina na Yesu. Mahali popote maisha yangu yalifungwa, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu natabiri ukombozi. Ila mikono juu. Kuna watu tisa. Kuna watu tisa. Hata hapa kuna neema kubwa linashuka kwako sasa hivi. Utaenda kimataifa na utaenda mbali. Oh. Mungu anayenipeleka kimataifa atakupeleka na wewe, na utaenda mbali zaidi. Na wewe nitaongea na wewe baadaye. Ina mikono juu. Something happening. Naondoa miguu yako mahali ilipozuiliwa, napeleka miguu yako. Uf. The name of Jesus. Kuna neema ya kwenda mbali sana, lakini sio kwa nini I see a prophetic anointing upon your life. Mkutano, inua mkono miwili juu. Kuna watu tisa dakika hii, kuna watu tisa. Kuna watu tisa. Naona kuna kitu kinakatika kwenye miguu yao. Unaweza kujikuta umerushwa chini, wengine wanaweza kujikuta wanapiga kelele, hata kama magano ya ukoo wenu. Usiogope, funga macho na mikono miwili juu. Hata kama kuna mtu alikutesa namna hiyo, iwe baba yako au mama yako, iwe kijijini au iwe wapi, walikwambia huwezi kwenda mbali. Sasa hivi kwa mamlaka wa jina la Yesu, kuna jambo linaachiliwa, kuna kitu kinatokea. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, imeanza, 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 imeanza. Yule pale wa kwanza, yule pale wa kwanza, wako tisa, wako tisa. Ya baba baba, ya baba baba baba, ya baba baba baba, ya baba baba, wako tisa. Neema linatembea, neema linatembea, neema linatembea. Yuko mwingine tena, yuko mwingine tena, yuko mwingine tena. Naona watu tisa, naona watu tisa. Nimekuja kufungua hatua yako, nimekuja kufungua hatua zako. Wako watu tisa, yuko mwingine, yuko mwingine. Hey, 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 hey. Angalia yule, angalia yule, upako ni mkubwa. Ya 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 ya. Mlete hapa, mlete hapa. Yuko mwingine, funga macho na mikono juu, ina mikono juu. Wako tisa, wako tisa. Na baba, ya baba, ya baba, yenda baba baba, ya baba baba baba, ya baba baba baba, ya baba baba baba, ya baba baba. Ah, naachilia moto, naachilia moto. Yuko mwingine, walete wote hapa mbele, walete, usiwainue, bebe tu lisalivyo. Mwingine abebe mikono, mwingine miguu, inua, lete hapa. Wako tisa. Baba, kwa jina la Yesu, biashara haiendelee, mafanikio hakuna, maisha yamefungwa. Nimekuja dakika hii, nimekuja dakika hii. Kama amekaa, inuka, simama, inua mikono juu. Baba, kwa jina la Yesu, ninafungua mtu wa tatu, na yule pale mwishoni mlete hapa. Nafungua mtu mwingine dakika hii kwa jina la Yesu. Kila miguu iliyofungwa, iliyotekwa, iliyokamatwa, huyu naye anafunguliwa. Neema linashuka, neema linashuka, neema linashuka, neema linashuka, neema linashuka, neema linashuka, neema linashuka. Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto. Achia, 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 achia. Hey, hey, fire! Ina mikono juu. Funga macho. Kuna kitu inatokea sasa hivi. Kuna kitu inatokea. Walete hapo mbele. Kuna kitu inatokea. Na wewe unatembelewa sasa hivi. Funga tu macho na mikono juu. Baba, katika jina la Yesu. Naona jeshi kubwa la malaika. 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 Naona jeshi.
This is your moment. You are watching Divine Experience.